Nina mabibi 8, concubine 7 na watoto ni 100. Ingawaje hatusemangi idadi kamili ya watoto, hiyo ni hatia.
Sasa sisi tunaishi tu kwa njia mzuri na watoto na mzee hapa. Na kuna wengine tena wako ingawaje hatuishi pamoja, kila mtu ako anaishi kivyake, lakini mzee anatembelea wote. Ikifika wakati wa kwenda kutembelea mwingine anaenda. Ikifika wakati ya sasa ya kukuja hapa anakuja, tunakaa kwa njia mzuri, tukiongea mzuri na watoto pia. Yeye anasomesha watoto kwa njia mzuri na walinda vizuri. Mzee ni mzee tu, haishangi, atabaki tu mzee namna hiyo. Sasa ukichukua hasira tunachoma nyumba na nachukua ati panga unakatakata watoto, hiyo si suluhisho. Suluhisho tu ni kwa mzee kutulinda mzuri, na yeye ndiye atafanya sisi tufanye tuwe na ile hali ya kuchukiana.
Na muoe sana, muwe na mabibi wengi, msaane, mchatunia kama changarawi. Maneno ya family planning, wachana na hiyo maneno ya wasungu. Asante. Sasa mimi nilioa nikiwa na miaka 35. Nilizaliwa katika hii kijiji cha Teresia na nikaweza kutembea mataifa mbalimbali. Na hiyo ikaniwezesha nioa mabibi kutoka sehemu mbalimbali na pia jamii tena, jamii mbali aina aina tena. Hasa baadaye nimekuja kukaa, nimekaa nao, tumepata nao watoto, lakini na tangu zamani watu waliruhusiwa aoa mabibi wengi, sababu tunahesabu mwanamke kama ni shamba. Shamba yenye haiko na rutuba mzuri, utapata mavuno mazuri kweli? Hauwezi. Hautapata mavuno mazuri. Sasa ukijaribu ile, ukijaribu ile, ama kuna mahali pengine mvua ya barafu inaweza nyesha. Mvua ya barafu ikinyesha, sasa kama uko na sehemu moja yenye uliwahi panda, kulima na kupanda hapo na barafu inyeshe hapo, basi sasa utakuwa umepoteza mmea yako yote. Ama hauwezi ukapepa mayai yako kwa kapu kimoja, si ndio? Lazima uweke kwa ile ngine, uweke kwa hiyo ngine. Kuna yenye itapona na yenye hata ukiteleza na ingine, ingine itapona. Katika hiyo hali nimeoa kwa makabila kama kwa Maasai, Wakalenjin, Wajaluo na Wanyangora kutoka kwa Uganda na makabila zingine. Lakini kwa haya makabila yote nimekuja kukutana na kisungumkuti kikubwa. Ni sababu namna gani? Hao Wakalenjin wamesema tunataka hivi. Kwetu sisi Musa anafuata bibi akuja aishi kwao, tumkawe shamba kulingana na mila yetu, baadhi ya jamii ya Wakalenjin akuja aishi. Sasa wamenipea shamba huko na wamesema niende niishi huko, na nimeulizia na mabibi wengine nani ataishi nao. Nimekuja kundua neno moja ama mbili, si ndio? Kuna jamii ambazo zinapenda kuchukua jamii zingine na wakimesa, wakipotelea kwao, wakiwa influenced, wanakuwa assimilated na wanapotelea hapo, kulingana na mila na desturi ya Mluhya ama makabila zingine zote ambazo wanapashwa tohara. Upashaji tohara inamaanisha mtoto kijana amehamishwa kutoka utotoni, sasa ameingia katika hiyo hali ya utu uzima. Sasa utatolewa kwa compound ya wazazi ama ua la nyumbani la wazazi. Utajenga nyumba yako kando, mahali ambapo utakaa, ukitaka kuoa uoe basi, na unaanza kuendelea. Na kama utaoa na wewe uenda kanisani, itabidi uwe na bibi moja. Ama ukienda kwa TC uende tena utaoa bibi moja. Lakini nataka kurekebisha hapa ama kukosoa watu wa makanisa. Biblia haikusema bibi moja mwenye tunaoa hawa, hapana. Biblia inasema yani usiutumie miungu wawili. Lakini kama natanganya, Mfalme Sulemani alikuwa na mabibi wangapi? Na mbona yeye aliandika kitabu ya Mithali?
Daudi alikuwa na mabibi wangapi? Na mbona akaandika kitabu ya Zaburi? Abrahamu alikuwa na mabibi wangapi? Abrahamu alikuwa na Sara, Ahak na Ketura. Ahak alimzaa Ishmael. Ismail akakuwa mtu mzima, akamzaa Chawasimu, Wahabi, Meti na Wajemi. Hiyo ndio makabila yote ya Waarabu. Alafu Sarai naye akamzaa Isaac. Isaac akazaa vijana wawili, Esau na Jacob. Esau ndiye alizaa Warasha, Indo European races, na Jacob akazaa Waisraeli. Na bibi wa nyuma kabisa aliitwa Ketura. Ketura alizaa vijana wangapi? Watano. Au vijana watano ndio walizaa Wahindi, wa Chinese, Japanese, Mongolia na makabila zingine za bara Asia. Kwa jamii unaruhusiwa uoe mabibi yenye utaweza. Unaoa ukiongezea sababu kwa jamii wakikaisha mtu walikuwa wanakaisha kijana, wanamwambia nyumba fulani ama nyumba fulani, ama wanasema uwikaliro wero mwaka, yaani njia moja utakufa, sababu behind every successful man there is a woman. Mwanamke ndiye anaweza fanya wewe uwe tajiri ama uwe masikini ama uwe kiongozi ya watu ama usaa watu werevu. Wewe mwanaume hata ukiwa mwerevu wa kufika wapi, lakini umeoa mama mjinga, bado utasaa wajinga kwa mlango wako watajaa. Na mabibi 8, concubine 7 na watoto ni 100. Ingawacha atusemangi idadi kamili ya watoto, hiyo ni hatia. Wanawake sio wabaya, ni sisi wanaume wabaya ndio tunafanya wanawake wao wabaya. Chu unaweza pata mzee mwingine anaweka nyama kwa kichwa na kuvalisha hapo kofia na kupelekea mwingine. Hawa watu ni watu wazuri. Hasira yao ni ya kuzunguka tu kando ya nyumba hivi na inapoa na anarudi ndani. Lakini mwanaume ndiye anawekanga maneno. Kwa hivyo hawa mama kuwa wabaya ni wewe mwanaume. Hao kuwa wazuri ni wewe mwanaume. Isipokuwa tu mahali pa kusoma katiba ndio mwanamke anataka, huwa anataka hivi awe ni yeye peke yake. Lakini unaweza kujua vile unaweza ongeleza mahali pa katiba hapa, mnapita hapo pole pole. Hata basi yenye naweza pea hawa vijana ambao wameogopa hata kuzaa mtoto mmoja peke yake, hao watoto ningaliwapea advice hivi waoe mabibi wengi, sababu mama ndio kiongozi, mama ndio determinants wa watoto ambao utazaa duniani. Kama utazaa watoto wajinga ni mama anaonyesha, kama utazaa watoto werevu ni mama, ni mwanamke pia. Kwa hivyo ukisanya sanya utapata angalau nyumba nyingine itainua jina lako juu, utapata watu werevu hapo. Na watu wanaogopa hata anazaa watoto wawili na kuogopa, hapana. Vile unapoongeza watoto na akili yako ya kutunza hao watu inaendelea kupanuka. Hata mtoto mmoja anaweza lala naye njaa, na wewe watoto wengi ulala nao njaa pia. Huyu mtoto mmoja anaweza hata kusomesha mtoto wako, auze shamba ndio asomeshe huyu mtoto wake, na wewe mwenye umezaa wengi labda hata hawezi kuuza shamba, lakini watoto wako watasoma. Kwa watu ambao mmenitazama leo, mmekuwa mkipokea hii historia mkielezewa nami Bwana David Zakayo Kalukhana, na muoe sana, muwe na mabibi wengi, msaane, mchaa dunia kama changarawi. Maneno ya family planning, wachana na hiyo maneno ya wasungu. Asante.
Jina naitwa Jacqueline David Zakayo Kalukhana. Yeye ni mzee wangu. Alinioa mwaka wa 98 kunileta hapa. Kaendelea kuishi na yeye, tuko nao na yeye mpaka saa hii tunaendelea kuishi kwa njia mzuri. Hata hawa wenzangu wenye wanakuja hapa walitupata tukiwa na mimi nikiwa na watoto kama 6 hivi, yule wa kwanza na yule wa pili akanipata nikiwa karibu na watoto 7. Kwa hivyo hata wengine kukuja niliwakaribisha tu kwa njia mzuri, kaendelea na kuishi. Ingawaje mwenyewe alisema kuna wengine wako nje ambao hawako hapa, na mwingine Uganda na mwingine Nigeria, lakini wenye naongelea wenye wako Wanakujanga hata hapa tunakaa nao kwa muda mrefu tena wanarudi. Daudi mimi kumjua nilikuwa ningali mwanafunzi, nilikuwa nimemaliza darasa la 8. Hata sikuwa hawakuwa wamenipeleka kwa shule ya sekondari. Akaamua nichukue. Hata baba alikombolea akasema huyu ni mtoko, kuna wakubwa wako. Heri ungalichukua wale. Lakini alikataa akasema mimi sipendi hao, napenda huyu. Sasa akaamua kunichukua kunileta. Ingawaje nilikuwa natamani niendelee kusoma. Lakini sasa vile uwezo wake ilikuwa juu na maarifa yake ikawa juu, ikashinda yangu. Sasa akaamua kunichukua na kunileta. Tukaanza maisha. Mimi ninaweza kuambia tu ndoa tu ni tabia. Ukiwa na tabia mzuri utaweza kuishi na mzee kwa njia mzuri na ulinde watoto wako mzuri kwa njia mzuri. Sio kuwa na hasira kwa kila wakati, hata mkikosana. Si ni maneno mnasuluhisha tu saa hiyo na inaisha na mnaendelea na maisha. Nilimjua Daudi akanipenda, akanichukua, akanileta hapa. Mimi kuwa bibi wake wa kwanza. Tuliishi naye kwa muda mrefu sana. Baadaye nikawa na rafiki yangu mwingine, mama. Tulikuwa tunawasiliana na yeye, tunafanya kazi kwa pamoja. Akiwa na shughuli yoyote tunasaidiana. Kwa upande wangu nikiwa na tatizo anakuja kunisaidia. Vile vile mimi namsaidia hivyo. Sasa baadaye ikawa sasa akawa mwalimu wangu, mke mwenza wangu. Akakuja hapa tukaanza kuishi na yeye. Alikuwa na heshima mzuri, hakuwa mtu mbaya, hakuwa madharau. Tuliishi na yeye kwa muda. Lakini sasa baadaye mwenyewe alienda kwao. Sasa mpaka saa hii tunaishi na mzee vizuri na watoto yenye Mungu alitujalia nao. Sasa huyu mke wa tatu kukuja, alikuja baada ya huyu mwingine kuenda. Alikuwa mkale. Na vile mzee alisema, Wakale wako na mila yao. Mzee akitaka sasa kuoa mama mwenye alishawahi kuoleka, alafu ndoa yake ikavunjika, karudi kwao kuishi. Akitaka mzee mwingine sasa inabidi sasa aende waishi kwao. Yeye au kuoa mwanaume. Na hizi mila yetu haituruhusu namna hiyo. Sasa ilibidi mzee hakuwezana na hiyo maneno yote. Alisema ako na wanawake wengi, ako na watoto, hawezi kuwaacha ili ati naenda kuishi na mwanamke mmoja peke yake. Sasa sisi tunaishi tu kwa njia mzuri na watoto na mzee hapa. Na kuna wengine tena wako ingawaje hatuishi pamoja, kila mtu ako. Sasa sisi tunaishi tu kwa njia mzuri na watoto na mzee hapa. Na kuna wengine tena wako ingawaje hatuishi pamoja, kila mtu ako anaishi kivyake. Lakini mzee anatembelea wote. Ikifika wakati wa kwenda kutembelea mwingine anaenda. Ikifika wakati ya sasa ya kukuja hapa anakuja, tunakaa kwa njia mzuri, tukiongea mzuri na watoto pia. Yeye anasomesha watoto kwa njia mzuri na walinda vizuri. Yeye ndiye anatunza, si mimi. Uamuzi ni yake juu uwezo ni wake, kulingana na mapato yake vile anapata ndio aongeza mwingine. Juu mimi siwezi kumwamulia. Hata wale wenye alileta mimi sikuwa namwamulia. Mwenyewe alikuwa anaona uwezo wake alafu anaongeza mwingine. Niliwakaribisha, tukaishi nyumba moja, tukakula meza moja, hivyo tena tukalala nyumba moja. Kuna maneno. Sijawahi kuwakasirikia ati na chukua ile hali ya kufanya nini, kusema ati oh sikutaki hapa, umekuja nini ama imekuwaje? Hapana. Niliwaingiza tu mimi nikawakaribisha, kakaa nao kwa njia mzuri, tukakula pamoja, kulala kwa nyumba moja. Sasa ndiye ikafikia wakati sasa akatutawanisha, kapewa kila mtu kwake kwake. Mzee ni mzee tu, haishangi, atapaki tu mzee namna hiyo. Sasa ukichukua hasira tunachoma nyumba nachukua ati panga unakatakata watoto, hiyo si suluhisho. Suluhisho tu ni kwa mzee kutulinda mzuri. Na yeye ndiye atafanya sisi tufanye tuwe na ile hali ya kuchukiana. Si ati vile mzee ameoa mnaanza kubishana na yeye. Ati yeye aondoke na mimi niondoke. Sasa hiyo itakuwa ni tabia mbaya.
Juu mzee ameruhusiwa akiwa na uwezo anaweza oa mama hata kulingana na vile uwezo wako iko yenye anaweza weza, kulingana na kuwatunza kimapato au maneno ngine namna mnajua.